Ametuma salamu zake. Asante sana. Mheshimiwa Riggy G.
Asanti kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Prime Cabinet Secretary wetu, Governor wetu Bwana Otuoma, waheshimiwa wabunge na seneta wetu na watu ya hapa Banyala, hamjambo? Mulembe, mulembe vosi, mulembe te, mulembe swa, mulembe mia, mule moyo, mule malamu. Asante sana Mheshimiwa Rais, tumefurahi sana kufika hapa kaunti ya Busia kuungana na wewe katika ziara yako ya maendeleo ya siku moja hapa Busia na siku 5 katika hapa eneo la Magharibi. Rais wetu aliamua kwa kauli moja ya kwamba Kenya ni moja, na bila kufikiria vile alipigiwa kura, anaendesha shughuli za maendeleo kila pahali. Tulikuwa juzi pale Mlima Kenya siku 5, tukafanya kazi pale. Tukakuwa pale Bonde la Ufa siku 3, tukafanya kazi pale. Sasa tuko hapa mkoa wa Magharibi siku 5 kwa mambo ya maendeleo. Kwa hivyo wale wanajaribu kusema ati kuna sehemu zingine zimetengwa, hiyo ni uongo ambaye huwezi simama, kwa sababu tuko hapa kwa sababu nyinyi ni Wakenya. Na nimefurahi sana, unajua huyu mheshimiwa Wanjala tulikuwa naye pale bunge ya 12. Alitusumbua sana akijaribu kutuuzia hii maneno ya kuoa mabibi wengi. Kila wakati hapo kwa chai anatuketisha na kusema ukitaka kuchaguliwa kila mwaka oa bibi pande hiyo pande hiyo pande hiyo, siasa yako anaoa sana sana. Na ni Mungu Bwana ako roho safi. Shida yake ni kupotea kisiasa. Sasa Wanjala, rais ako hapa. Hiyo maneno umesema, you are now spot on. Huyu ndio mwenye Kenya. Ndio wako na kisu, ndio wako na funguo. Ile mzee anafuata hakuna kitu. Sasa ujue wewe mheshimiwa umepotea. Huyo mzee unafuata, hata yeye mwenyewe alikuwa kwa rais amesema nipatie. Na wewe unaenda kwake na yeye ako kwa rais kuomba. So wewe mheshimiwa, jipange na Rais William Ruto. Hii ndio future ya Kenya. Na unajua, wacha tuseme ukweli. Tuseme ukweli ama tuseme? Unajua huyu Rais William Ruto alipangiwa njama kubwa. Na Mheshimiwa Wanjala amesema vizuri sana. Alikuja akasema atapeana basi, haikuja. Yule mzee unaunga mkono akasimamisha. Ile kazi yote alitangaza hapa akasimamisha. Huyu rais wakamwandama, lakini kwa sababu iko Mungu mbinguni akafanya bidii, Wakenya wakampenda, akawashinda. Na walikuwa wamemwekea vikwazo mingi.